Watazamaji wa TBC1 na wasikilizaji wa TBC Taifa, karibu katika kipindi hiki maalum kinachowajia kutokea Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Ni mwaka sasa toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoapishwa kushika madaraka ya nchi yetu kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Na leo tunafanya tathmini, tunapitia masuala mengi ambayo yamefanyika chini ya uongozi wake, na mgeni wetu si mwingine bali ni yeye mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan. Tafadhali, jina langu ni Ayubu Rioba, kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi. Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye kipindi maalum.
Asante, nashukuru.
Kwanza tukushukuru sana kwa fursa hii ya kukutana nawe na kufanya nawe mahojiano. Lakini nianze kwa ile salamu yetu ya tunakusalimu Mheshimiwa Rais kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunakupongeza kwa kutimiza mwaka mmoja madarakani.
Kazi iendelee. Asante, asante.
Kama tulivyosema, alipofariki Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu. Nchi imepata shock mara ya kwanza kufiwa na rais akiwa madarakani. Lakini kwa mujibu wa katiba ukaapishwa tarehe 19 Machi na ukawavusha Watanzania katika kipindi kigumu kwelikweli ambacho kila mtu anajua. Lakini ukawavusha salama, lakini kwa ujasiri na umahiri. Sasa watu wangependa kujua Mheshimiwa Rais sio mtu alikuwa amejiandaa, anataka sana kuwa kiongozi, lakini yalivyotokea akashika uongozi kwelikweli na akaonyesha uongozi. Kitu gani unaweza kueleza kwamba kilikupa ujasiri ule na umahiri wa uongozi?
Okay.
Ndio.
Nadhani kwanza umelieleza vizuri na jinsi ulivyolieleza unaona kabisa kuna uungu ndani yake. Kwa hiyo Mungu alitushushia ile jaala, lakini pia akatupangia mazingira mazuri ambayo tungeweza kupita salama. Kwa hiyo kwanza tumtangulize Mungu, na ni yeye aliyenitia ujasiri nikaweza kwenda nalo vizuri. Lakini la pili, katiba yetu. Katiba yetu ina miongozo ya kila kitu. Inawezekana baadhi ya miongozo imepitwa na wakati, inataka marekebisho, lakini ina miongozo ya kila kitu. Ni katiba yetu ndio iliyoelekeza, nadhani sio kifungu cha 7, sina hakika sana, lakini imeelekeza kwamba itakapotokea jambo hilo, makamu wa rais aliye madarakani atachukua nafasi na mambo yataendelea, na ndio maana tumekwenda vizuri ukilinganisha na nchi zingine ambazo katiba ziko kimya, hakuna mwongozo unaosema chochote hilo. Lakini la tatu, nadhani pia uzoefu. Lazima nikiri kwamba nilikuwa naye dokta, tumeingia wote, tumekwenda mchaka mchaka wote, tumefanya tuliyofanya wote, na nadhani nyinyi mashahidi kwamba mambo mengi hasa yanayohusu nje alikuwa ananitanguliza mimi, yeye akishughulika zaidi ndani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama alinitayarisha vile, alinijenga kwamba chochote kitokea kuna mtu anaweza akachukua na akaenda naye. Nadhani hayo ndo matatu makubwa zaidi. Ni uzoefu ambao umenifanya kila kitu nilikuwa najua kinaendeshwa vipi, kiacha machache, huwezi kujua vyote, machache sikuwa najua, nimejifunza nikiwa katika kiti. Lakini matatu hayo makubwa, Mungu, katiba yetu na jinsi nilivyojengwa.
Sawa kabisa. Na nikikumbuka mahojiano ya mwisho tulifanya na wewe wakati wa siku yako ya kuzaliwa, uliwaonyesha Watanzania ulikopitia. Waliona kabisa kwamba kwa namna kubwa ulishapata uzoefu mkubwa kuanzia Zanzibar hadi huku.
Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yalichangia pia. Mheshimiwa Rais, wakati unaapishwa tarehe 19 ile Machi, ulizungumza kabisa kwamba ulikuwa na lengo la kufanya haya na haya, lakini tarehe 22 Aprili pia ulizungumza bungeni.
Ndio.
Hotuba yako ya kwanza ile ilikuwa hotuba
Ndio. Ndio. Ndio.
maridadi kwelikweli. Ulieleza kabisa maono yako na yale uliyotaka kuyaona yanafanyika. Ulitoa mwelekeo wa serikali yako. Labda kwa ufupi, kwa ujumla tu unaweza ukatupa tathmini ya uliyoyazungumza na hali ilivyo sasa.
Okay.
Labda yale specific tutaongea baadaye kidogo.
Okay.
Ndio.
Nadhani nilizungumza mambo mengi, lakini ukiyajumuisha nilisema, nilitumia neno nitaendeleza mazuri yote.
Tutakwenda nayo na kuleta mazuri mapya. Na katika mazuri yote kuna mambo mengi yalishafanywa nyuma. Kuna miradi mingi ya maendeleo mikubwa ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo kwanza nilitoa kipaumbele kwa miradi mikubwa ya maendeleo inayoendelea, nikahakikisha na kwenda nayo kuitekeleza. Na tunavyozungumza hivi miradi inakwenda vizuri sana. Kwa mfano tukichukua mradi wa reli tunayoijenga hii ya mwendo kasi, tunakwenda nayo vizuri. Nilichukua hii nafasi au dhamana tukiwa tuna lot 2 ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora Singida, na kukawa kumeshamalizwa mambo yote ya lot 5, kabakia kusaini na kukubaliana kuendelea na kazi. Kwa nilianza kusaini lot 5, tukaendelea na kazi, nikaweka jiwe la msingi, tukaendelea na kazi. Lakini baadaye tena hapa tukatangaza tenda ya sehemu ya 3 na ya 4, yani kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza, ambayo tayari Makutupora Tabora tumeshapata mkandarasi yuko site, tulisha saini yuko site. Na kutoka Tabora kwenda Mwanza tayari tulishaitangaza, wana shughuli za manunuzi zinaendelea kumpata mkandarasi ili aendelee. Lakini pia tunatarajia kutangaza lot 5 kama nilivyosema imeanza. Lot 6 na yenyewe tutaitangaza hivi karibuni. Tutatangaza hivi karibuni tupate mkandarasi ili aendelee kutoka Tabora kwenda Kigoma. Tabora Kigoma. Kwa hiyo reli inaendelea na Mungu ametusaidia kwenye huo mradi, hatudaiwi. Kila wakimaliza kazi wakileta tunalipa. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta fedha za kumalizia sehemu iliyobaki. Lakini nia yetu ni kwamba twende na hii reli tufike Kigoma, Kigoma waunganishe Burundi. Sasa hivi tuna mradi wa pamoja tunaozungumza chini ya Benki ya Maendeleo ya Afrika kuunganisha na Burundi, kuunganisha na Rwanda, ili Burundi na wenyewe DRC wachukue Burundi waendelee kwao, ili tupate soko la DRC kwa urahisi. Na ukitizama DRC mzigo wao mwingi unapita Dar es Salaam bandari, alafu nakwenda DRC. Kwa tukiweza kuconnect na kuunganisha na hiyo reli, tutakuwa tunafanya kazi ya haraka haraka zaidi. Lakini pia tutaunganisha na Rwanda baadaye tukimaliza kuangalia gharama na wapi tuunge, vipi tuende, tutaunga na Rwanda pia. Mradi wa pili ambao ni wa urithi ni wa Bwawa la Nyerere ambalo nilipopokea nadhani ilikuwa kwenye asilimia 46 ya ujenzi. Sasa hivi tumeshafika asilimia karibu 57, 58, na huu mradi utachelewa, ulikuwa umalizike mwaka huu, lakini kwa sababu mbalimbali tutamaliza mwaka 2024. Tuna delay ya mwaka mzima, tutamaliza mwaka 24, lakini kwa sasa hivi unakwenda vizuri. Yale ambayo yamesababisha tuchelewe pamoja na uviko kwamba dunia nzima ilikuwa kwenye kusimama, yes, ehe, na mambo mengine mengine, lakini sasa dunia inafunguka, tutamaliza mwaka 24 na tumefikia kwenye karibu asilimia 60 ya ujenzi kwenye bwawa na tunakwenda vizuri.
Ya, kuna viwanda vilikuwa havifanyi kazi, ndio.
Kuna changamoto tunazitatua, tunakwenda nazo. Mradi mwingine ni daraja la Kigongo Busisi la kule Sengerema,
Ndio, Mwanza kwenda Sengerema.
Mwanza Sengerema, na lenyewe linakwenda vizuri.
Ndio.
Progress inapatikana. Lipopokea nadhani kuna asilimia 20 ya ujenzi, sasa tuko kwenye 35, 36. Tunakwenda vizuri na tutalimaliza kwa wakati. Lakini pia kuna barabara kadhaa nchi nzima ambazo zilikuwa kwenye ujenzi, ujenzi unaendelea na unaendelea vizuri, hakuna madeni, hakuna kelele. Kelele zetu mkandarasi akizubaa, tunakwenda tunasukuma, barabara zinaendelea. Tanzanite tumelimaliza, lile la Dar es Salaam tumemaliza. Kwa miradi mingi ambayo nimeipokea nimekwenda nayo vizuri. Lakini tumesema tutaleta na mema mapya, tunajipanga kuleta mema mapya ambayo mengine tumeyagusia, mengine yatakuja baadaye.
Mheshimiwa Rais, nitakuuliza baadaye kuhusu hilo la mema mapya ambayo yameonekana. Na umezungumzia uviko, kusema kweli wakati unaapishwa kuwa rais wetu, uviko ilikuwepo na ilikuwa imeathiri uchumi sio wa Tanzania tu, wa nchi zote duniani. Kama ulivyoeleza, meli zilikuwa haziji, viwanda vilikuwa havifanyi kazi, lakini ulichukua hatua ukaona uunde kamati ya wataalam wakafanya tathmini yao ya kitaalam na baadaye ukatumia mawazo yao ya kitaalam ukaruhusu chanjo, lakini ukatafuta fedha ambazo, na hili ndio linazungumzwa kwa kweli kuhusu Tanzania, kwamba badala ya kununua kutumia fedha zile kununua barakoa, si vitakasa mikono, si vitu gani, pesa zile zikaelekezwa katika ujenzi wa madarasa, zikaelekezwa hospitalini, kwenye miundombinu.
Ndio.
Labda tupitishe hapa Mheshimiwa Rais kwamba unaridhika vipi na utekelezaji wa hiyo azma uliokuwa nayo ya kushughulika na uviko?
Okay, utekelezaji unakwenda vizuri. Nadhani tulipoingia kwa tuna mashaka mashaka, kwa nini tuseme takwimu zetu, kwa nini tukubali tunao, kwa nini hivyo? Lakini tukasema twende na dunia inavyokwenda. Kwa hiyo mbali na kwamba kuanzia mwanzo tulipokea maagizo ya WHO, Shirika la Afya Duniani, tukawafundisha watu wetu jinsi ya kujikinga, jinsi ya nini, lakini kwa sababu maradhi mapya basi yakaendelea kutuathiri, tukaathirika kama ulivyoathirika ulimwengu mzima. Lakini baadaye tukasema sasa, nadhani msimamo tuliochukua mwanzo wa kutokufungiana ndani kama walivyofanya wenzetu ulitusaidia. Ulitusaidia sana kwa sababu tuliwaachia watu wachukue hatua zote za kujikinga na kujilinda, lakini waendelee kuzalisha. Na kwa hiyo tuliteremka kiuchumi, lakini kutokana na fakta za nje zaidi kuliko za ndani. Za ndani zilitulinda. Tulikuwa tunakuwa kwa 7%, lakini kwa sababu hatukufungiana, watu waliendelea kuchapa kazi, tuliruhusu mizigo ipite kuserve nchi jirani, tulishuka mpaka 4%. Ukitizama jirani zetu walishuka mpaka minus wengine.
Ni kweli Tanzania iliongoza kwenye region yote.
Ndiyo, tukawa sisi kwenye region ndio tuko vizuri kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilitusaidia. Lakini tukasema tuende hatua nyingine zaidi kukubaliana na ulimwengu. Tukaunda kamati ambayo kataka ituambie kina na ukubwa wa tatizo ndani ya nchi. Wakafanya utafiti wakatuambia na wakasema mapendekezo tufanye nini. Pendekezo kubwa sana lilikuwa kujiunga na ule mpango wa COVAX ili tupate chanjo, watu wetu pia wachanjwe. Tukakubali, tukajiunga, ulimwengu ukatupokea na tukaanza kupatiwa chanjo. Mpaka tunavyozungumza tulishapokea chanjo kama karibu milioni 5 ndani ya nchi. Kuna zile ambazo watu wanapigwa moja tu na hiyo inatosha. Kuna ambazo watu walipigwa mbili, lakini tumeshachanja kwa 11%, 12% ya watu tulio target, tulio watarajia kuwachanja. Kwa hiyo tuna watu kama milioni 4 na ambao tayari tumeshawachanja. Kwa hiyo milioni 3 tu 4, sio 4 na 3 na 4 ambao tumeshawachanja na mpango unaendelea. Hivi karibuni Marekani wamekuja tena, wamesema wanataka kutupa chanjo nyingine kama milioni 4, lakini si chanjo tu, na pamoja na pesa za kufanyia hamasa ili watu wachanje. Lakini nimezungumza juzi juzi na USAID tena ya Marekani, wao wametupatia milioni 25 dola za kufanyia hamasa ili watu wachanje. Sasa hilo ukilitizama lina sura mbili. Moja ni kutusaidia watu wachanje. Na ukiangalia takwimu za hivi karibuni, wimbi la kwanza, la pili, la tatu, hili la nne, na by the way nitalizungumzia wimbi la tano baadaye nikisahau nikumbushe. Lakini kwenye wimbi la nne tunamshukuru Mungu kwamba kirusi hichi cha wimbi la nne hakikuwa kikali sana kama wimbi la kwanza, la pili na la tatu. La kwanza na la pili mpaka maoxygen na nini, hakikuwa kikali sana hichi cha nne. Au pia kwa sababu ugonjwa tulishaujua, tulishachukua hadhari nyingi, kwa hiyo hata kuingia kwake hakukuwa Kwa hiyo watu wengi walipata hichi kirusi cha nne ukiangalia takwimu, lakini vifo kidogo sana. Na vifo vyote vilivyotokea ni kwa sababu wale ambao ukichukua nani zao hawakupata chanjo ndio waliokufa kwenye hichi kirusi cha nne. Lakini wote waliopata chanjo, unamtoboa leo, unamtizama anacho, baada ya wiki yuko mzima anafanya kazi zake. Na hata pale ulipomtoboa ukamwambia unacho, yuko kazini kwake. Kwa hiyo hakikuwa kina nani ile sana. Kwa hiyo tunaona kirusi kimepungua makali, lakini na hadhari tulioichukua na chanjo pia zimetusaidia. Sasa tumaini letu ni kwamba chanjo tutakazozipata zaidi na hamasa tutakayoifanya zaidi, watu watajitokeza kuchanja zaidi. Na la kushukuru ni kwamba hata wale viongozi wa dini au wengine waliokuwa wanapigia kelele kuto kuchanja watu, kelele zile sasa ziko kimya, na watu kenda mkiwaelimisha wanajitokeza wanachanja. Muhimu ni kuwapa takwimu kwamba tulipokuwa hatujachanja vifo vilikuwa hivi, tulipochanja vifo vimepungua mpaka hapa. Na watu ambao walichanja na wakapata kwa mara ya pili watoe ushuhuda kwamba mimi nilichanja nilipata kwa mara ya pili, lakini niliendelea na kazi zangu. Watoe ushuhuda.
Na hiyo alisema Mheshimiwa Rais kwamba takwimu za hospitali zimekuwa zikionyesha kabisa kwamba waliochanja hawakuathirika sana na hilo wimbi la nne.
Ile ya wimbi la tano. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni ushahidi kwa Watanzania.
Ni ushahidi, yeah.
Labda hilo wimbi la tano, Mheshimiwa Rais.
Wimbi la tano nilikuwa naongea jana au nimesoma pahali. Tayari Shanghai, China sasa hivi kuna wimbi la tano limeanza. Hatujajua jina la kirusi na hatujajua kina affect kiasi gani. Lakini Shanghai kuna pirika pirika, mambo yameanza tena kusimama. Kwa hiyo huu ni wito wangu kwa wananchi kwamba kuna hilo. Juzi nilipokuwa nazungumza na USAID alionyesha wasiwasi kwamba we never know variant inayokuja iko kiasi gani. Na mimi nikashtuka nikasema, hey, bado tunategemea tuzije. Lakini jana nikapata taarifa kwamba Shanghai tayari kuna mambo yanaendelea. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua. Kama tulikuwa tunaona yanapungua tukajiachia kidogo, turudi sasa kuchukua hatua. Kwa sababu yakianza huko mbali definitely yanakuja upande wetu.
Sawa kabisa. Na wananchi wakiendelea kuchukua tahadhari itakuwa na manufaa zaidi.
Yes. Kabisa.
Sawa. Na lingine ni kwamba toka mwanzo ulipoapishwa kuongoza taifa letu ulionyesha katika upande wa diplomasia kwamba ni vizuri Tanzania ikaenda na wengine, na ukasisitiza kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, na ukaendeleza diplomasia ya ujirani mwema na kukuza ushirikiano wenye tija na jamii ya kimataifa.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, kwa tathmini yako unaona kuna manufaa gani katika hatua hii, au hatua hii uliochukua imeleta manufaa gani?
Yapo mengi, yapo mengi na makubwa, makubwa, makubwa. Kwa sababu tulivyoanza nilipata ushawishi wa kuanza na nchi jirani. Na kama unakumbuka wakati ule Kenya hatukuwa vizuri, kuingia na mipaka, mipakani mashaka na nini. Nikasema ngoja niende, nikaenda. Nilipokwenda tukayazungumza, na nilikwenda na business community, wafanya biashara wa hapa. Tukayazungumza na tukafanya kikao na wafanya biashara, tukawataka wazungumze changamoto ni nini, kwa nini yale yalikuwa yakitokea yanatokea. Wakazungumza kiuwazi, na mimi na Rais Kenyatta tulikuwa pale, tukayapokea, tukaja tukayafanyia kazi serikalini na tukaondoa vile vikwazo ambavyo vipo. Nadhani wote ni mashahidi kwamba biashara yetu na Kenya sasa imekuwa sana. Na kwa kweli Kenya wanasema imekuwa kwa asilimia kubwa kwetu kuliko kwao. Kwa tunaendelea, kamati zetu zinakutana, ile tume yetu ya pamoja baina ya wao na sisi inaendelea kukutana, kila mara wanaondoa vikwazo na biashara inakwenda. Lakini tulikuwa kidogo hatuendi vizuri kwenye bomba Uganda. Lakini ilivyokwenda tukaelezana tuende vipi, vikwazo ni nini kwa upande wetu, kwa upande wao. Tumezungumza, tumesaini, sasa mradi uko karibu kuanza. Na mradi ule kama mnavyojua mwingi uko kwetu kuliko kwao. Kwao ni kwamba sosi ya mafuta iko kwao.
Lakini ajira, mapato ni mengi, ule mradi uko kwetu, na hata upakizi tutapakilia na kushushia kwetu hapa. Kwa hiyo mradi umekwenda vizuri kwa upande wa Uganda. Rwanda na wenyewe pia tumekwenda, tumeongea yaliyopo. Hili la reli kuunganishwa tulizungumza muda mrefu. Hata mimi nilipokwenda halijapata suluhu bado, kwa sababu bado tunataka wataalamu wakae waangalie gharama na faida zilizopo, tuone tukiunganisha wapi tutakuwa vipi hivyo. Lakini angalau mazungumzo yanaendelea. Kuna na mengine ambayo yamefunguka, kama mnavyokumbuka kulikuwa kuna kufungiana mipaka, malori hayaingii kwa sababu ya uviko, lakini tumezungumza juzi hapa, tumefungua mipaka, inafunguka sasa, biashara zinaendelea, na nitaendelea kwenda na nchi nyingine, Malawi kwa mfano, Zambia, kuna hizo changamoto, nitakwenda, tutazungumza, tufungue. Lakini pia kama ulivyosema kwamba niliingia na kuamini ushirikiano wa kimataifa, na kwenye ushirikiano wa kimataifa tumekwenda, tumezungumza, na kama mnakumbuka hotuba yangu kwenye Umoja wa Mataifa, nimewaambia Tanzania tunaamini kwenye ushirikiano wa kimataifa, na hiyo ndio historia yetu. Tulikuwa huko siku nyingi na tulikuwa tuna sauti kwenye shughuli za kimataifa, na huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nimeanza na Umoja wa Mataifa, nikawa na mazungumzo na watu wengi pale, lakini tulivyorudi tukaenda Uingereza, Glasgow kwenye COP26, na kwenyewe tumezungumza na watu wengi. Nimerudi, nimekwenda Ufaransa, nimekwenda kwenye mkutano wa One Ocean Summit, lakini nikafanya ziara ya kiserikali, tukakutana na Macron, tukazungumza. Nimekwenda Ubelgiji, tukaonana na wakuu wa nchi wa Ubelgiji, lakini tukafanya mazungumzo makubwa sana na European Union. Na safari zote hizi, ndugu Rioba, zimefungua milango. Zimefungua milango mingi sana. Kwa mfano tukizungumzia ziara yetu ya COP26 ile ya Glasgow, tumezungumza na watu wengi ambao sasa hivi, wakati ule tumezungumza kujuana, sasa hivi wanakuja, na wanapokuja tunakwenda na concrete project sasa nini cha kufanya. Lakini tumekwenda na Umoja wa Mataifa hivyo hivyo, nimezungumza na watu wengi, tumefungua milango. Wale waliodhani Tanzania imefunga milango, tukaambia hapana, milango iko wazi, njoni. Wanakuja, tunazungumza. Kulikuwa na maswali mengi wameuliza, tumewekana sawa, tumetetea position yetu, sasa tumefunguka, hakuna shida. Lakini nimekwenda Ufaransa na kwenyewe tumezungumza, kuna mambo mengi, kuna vitu vilikuwa vimekwama tumekwamua. Kuna mambo mengi ambayo tumezungumza. Belgium, kama mlivyoona tumerudi na kitita kizuri tu cha fedha. Miradi mingi imefunguka. Kwa na miradi yetu ya viwanja vya ndege Kigoma, nadhani Pemba na Tanga kwa imekwama, tumefungua. Kulikuwa kuna mradi mwingine pia umekwama, tumefungua. Lakini na miradi mingine imefunguka. Nilikuwa nashangaa wakati mwingine unakwenda kuonana na mtu, unajieleza unavyoweza kumconvince, akwambia mbona mlango huu hujapita, hujafungua, kuna hili na hili na hili, leteni miradi yenu, kuna hili na hili na hili, leteni. Kwa hiyo hizo ziara zina manufaa. Tumekwenda juzi UAE. UAE tumekwenda, tumeongea, tumefanya mazungumzo na business community na wakuu wa nchi. Kwa hiyo ziara hizi na ushirikiano wa kimataifa unafungua nchi na unasaidia sana nchi. Na tunakokwenda mbele huko, tafika pahali serikali kuna maeneo ambayo hatuwezi kuingiza fedha yetu. Fedha ya serikali itakwenda kwenye maeneo ambayo kule private sector hawezi kuweka fedha yao. Na kuliko bakia private sector ndiyo itaingiza pesa yako. Kwa unavyosema kuvutia uwekezaji nchini, kuvutia fedha ziingie nchini, ni kupitia ziara hizi, kwenda kuzungumza na watu wa ulimwengu, kusema fursa tulizonazo, kusema ni rasilimali gani tunazo Tanzania, wanaweza zikatumikaje kwa faida ya wao na sisi. Kwa hiyo nchi imefunguka vizuri, nashukuru. Ziara hizi zimefungua nchi.
Sawa Mheshimiwa Rais, na umetaja hadi miradi mingine iliyofunguka kutokana na ziara hizo.
Yes.
Mimi nasikia kuhusu tram Yaani Tanzania sasa tunaanza kusikia vitu ambavyo tulikuwa tunaviona Ulaya tu. Moja ya vitu nilivyosikia, na hii itakuwa ni mradi mpya kabisa ambao haukuwepo. Zile treni za mjini.
Tulipokuwa Ufaransa nadhani wana support, no, ni EU, ni EU Belgiji wana support huo mradi wa mwendo kasi wa Dar es Salaam.
Ubelgiji. Ah, ni hiyo, okay.
Tulikuwa tuna phase 5 ya huo mradi, phase 4 na phase 5. Wamekubali kutupa fedha ya ile phase ambayo imebaki, lakini ndio hivyo ninavyosema, wakasema kwa nini phase 5 msende kwenye tram? Na kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam unakuwa mji wa biashara, watu ni wengi, kwa nini phase 5 msende kwenye tram? Na tukaona sio wazo baya, kwa hiyo tumewachia wataalamu wajadiliane hilo, kwa nini phase 5 tusiingie kwenye tram? Na nadhani ukiangalia Dar es Salaam inavyokwenda, tuna barabara hii ya kutoka Posta, no. Kutoka, unaweza kusema kutoka Posta mpaka, au kutoka hapa barabara mpya tuliojenga Morocco kwenda Mwenge. Umeona kwamba katikati pale hakuna kitu kumeachwa.
Yeah.
Ile ni phase 5 ya BRT ya mabasi yaendayo kasi. Sasa kwa nini tusianze na pale? Lakini tukatanua tukaanza mjini Posta na tram mpaka Mwenge au mpaka barabara itakako kwenda.
Yeah.
Ya, kwa hiyo inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Kabisa. Na tukiendelea kwenye miradi tulivyoanza, ulizungumzia miradi ile mikubwa hasa ya kimkakati kwamba inaendelea. Labda walikuwepo skeptics waliodhani sasa miradi haitaendelea. Lakini kusema kweli kuna mambo mengi yanaendelea kiasi kwamba nilimsikia askofu mmoja akisema yani yaliyofanyika chini ya uongozi wako kwa mwaka mmoja ni makubwa kuliko kuyaelezea ndani ya mwaka mmoja. Labda tusaidiane kwenye haya mengine. Kuna miradi mingine mingi imeendelea, kwa mfano kwenye sekta ya viwanda, umeendeleza viwanda. Tuangalie na sekta zingine, nani madini kwa mfano. Umeendelea na jitihada za kuhakikisha, ndio.
Nadhani niseme kwa ujumla tumevutia uwekezaji kwa kiasi kikubwa, ndio mapya ambayo yameingia.
Ndio.
Tumevutia uwekezaji kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kwenye miradi iliyoingia ndani ya mwaka mmoja, nilikuwa nazungumza na watu wa TIC wananiambia kwa miezi 6 ya awali kulikuwa na miradi kama 270 na Machi ile mwanzo mpaka Disemba. Lakini kipindi hichi tulichotoka nje na kwenda, kuna miradi mingi pia imeingia. Kama hivyo ninavyokuambia, kuna miradi ya trilioni 19 kutoka UAE, lakini Belgium na Ufaransa nako kuna miradi ambayo tumekaa na business community, tumesaini mikataba na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo tumevutia uwekezaji kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo yote: madini, umeme, kilimo, ujenzi, kwenye maeneo yote. Bandari zetu sasa hivi ni hot cake huko kwenye ulimwengu. Tumepita Ubelgiji, wanataka Bagamoyo. Nimeshtuka, unaijuaje Bagamoyo? Wanasema tunataka bandari yetu ya Antwerp iconnect na Bagamoyo. Kwa hiyo tuanze mazungumzo na Bagamoyo. Lakini kama unakumbuka Bagamoyo hiyo hiyo Wachina waliingia ubia na Waomani, wanataka Bagamoyo. Na juzi nimepokea special envoy wa kutoka Oman, amekuja kusisitiza bandari ya Bagamoyo. Lakini tumekwenda UAE, Abu Dhabi Port, wanataka bandari ya Bagamoyo. So ni competition kwa sisi, ni faida kwetu. Unaangalia nani atakwenda nasi vizuri.
Wapi kuna manufaa zaidi ya?
Kwa hiyo kuna miradi mingi imekuja katika nyanja mbalimbali. Kwenye kilimo, wakulima wetu nakumbuka kwa nalia na bei za bidhaa, lakini tu ni kwamba hatukutoka kujua masoko yako wapi. Tumekwenda juzi, tumeanza Ubelgiji. Unajua Ubelgiji kunaliwa mchele wa Mbeya pale, unaliwa Ubelgiji na ni ghali kwa sababu kwanza organic, harufu yake na taste yake.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Yule ni mtu binafsi anafanya hiyo biashara, Mtanzania anauzia kule.
Mtanzania.
Alianza kwanza akapeleka mchele una mawe, waka reject, wakasema mchele una mawe.
Wana viwango.
Akajaribu tena mara ya pili, wakasema bado polishing sio nzuri. Akarudi, tukamtafutia pesa serikali, tukamkopesha through mabenki, ameweka mtambo wa kufanya polishing. Sasa mchele wa Mbeya Ubelgiji pale Brussels Ni top harufu, taste kabisa kabisa.
Na una brand ya Tanzania.
Kwa hiyo sasa unaona kwamba kuna haja ya kuongeza kilimo, kuwatia nguvu watu wa Mbeya na maeneo mengine ambako mchele ni mzuri, waendelee kuzalisha, tuchakate, to add value, kuongeza thamani ili mchele uende. Na ndio maana mnanisikia kila mara nasema sasa hivi mazao yaliyokuwa si ya biashara sasa hivi yamekuwa ya biashara. Kilimo cha mpunga kilikuwa kilimo chetu wanawake, wanaume wala washughuliki, wako kwenye kahawa, kokoa, pamba, tumbaku, korosho, ehe.
Kwa sababu kuna fedha kule.
Lakini mpunga ilikuwa ni kilimo chetu wanawake. Lakini sasa wanaume watarudi tena kwenye kilimo cha mpunga. Na ndio maana bajeti ya mwakano tumeweka mkazo mkubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji ili tujenge skimu nyingi, mpunga uzalishwe kwa wingi wenye quality nzuri, sio tu Mbeya, maeneo yote uzalishwe kwa wingi, kwa sababu ukiacha soko la Ulaya, DRC ni soko kubwa sana. Utapeleka tani zote za mchele na bado lile soko humalizi. Mahindi hivyo hivyo humalizi. Kwa mwelekeo wetu sasa ni kwenye kilimo, kukuza mazao ambayo yalikuwa ya chakula sasa yamekuwa ya biashara, na yote ni mabadiliko ya kiuchumi ya dunia kutokana na uviko. Sasa hivi watu hawazungumzi sana mamashine, mitambo nini yanazungumzwa, lakini sana chakula, kwa sababu watu wametoka kwenye mashaka. Sasa mwelekeo umebadilika. Kwa nasi tutumie hiyo fursa ya mwelekeo wa soko. Mboga mboga sasa hivi ni hot cake huko nje. Tanzania tunapeleka mboga mboga, lakini kwenye low scale. Kuna yule kijana wetu pale Iringa, Khadija, anafunga mazao ya mboga mboga anapeleka. Kuna Jacqueline Mkinde anashughulikia horticulture. Wanasaidiana kufunga mazao ya mboga mboga kupeleka. Na tulipokuwa Belgium, no, UAE, alisaini mkataba wa kusafirisha mboga mboga. Kwa sisi kama serikali lazima tuweke nguvu sasa kwenye kumwagilia mboga mboga. Wanawake wanaolima mboga mboga tuwape nguvu, mbegu, maji, nini, wazalishe kwa wingi ili tuweze kupeleka kwenye masoko mikataba tulioingia. Lakini pia tumepata soko kwa kahawa yote itakayozalishwa Tanzania, korosho zote zitakazozalishwa Tanzania na mambo mengine. Kwa hiyo kuna soko kubwa, kuna faraja kubwa, kuna fursa kubwa ambayo Tanzania tunaweza kuitumia kwenye kilimo na tukafaidika na soko la ulimwengu. Na hata tunaozungumza nao nje tunawavuta kwenye sekta ya kilimo. Kwa kwetu sasa ni kujipanga kutafuta ardhi iko wapi, maeneo yako wapi, ili wakija tulime nao, tuvune nao, wapeleke. Parachichi tuna oda ya tani 60 kwa mwezi kutoka India. Lakini tumepita UAE na Ubelgiji, wanataka parachichi za kutosha, ambapo bado tunazozalisha hazijatosha hata hilo soko la India, sikwambie masoko mengine.
Hazitoshi.
Kwa na wenyewe wamevutika kuja, wanataka mashamba makubwa walime parachichi. Kwa hiyo kilimo nadhani kitakwenda kutukomboa vizuri. Ile kilimo ni uti wa mgongo, sasa inakwenda kuwa kweli.
Sawa, umeelezea vizuri sana Mheshimiwa Rais namna ya kuconnect uzalishaji alafu na masoko.
Inakwenda kuwa kweli. Ndio.
Wakati unazungumzia miradi na hasa ulivyozungumzia pia safari zako nje, umekutana na wadau wa maendeleo wa kimataifa huko, ni jitihada kubwa sana na fedha inakuja nyingi. Kuna uwekezaji lakini kuna ile fedha inakuja. Moja ya changamoto tulizonazo katika nchi zetu Mheshimiwa ni utafunaji wa fedha za umma, hasa unapoziweka katika miradi fulani ije isaidie nchi, isaidie wananchi, watu wanazitafuna.
Ndio. Mkubwa. Mkubwa sana. Mkubwa sana.
Tayari umeshaonyesha makali, kwa sababu mwanzoni watu walidhani labda hautafuatilia. Sijui ni kitu gani Mheshimiwa Rais tunafanya kama nchi kuhakikisha kwamba zinapokuja kwa kweli zikija zinufaisha Watanzania. Yeah. Najua zipo jitihada mbalimbali za kupiga vita rushwa na kadhalika, lakini bado watu wanaendelea.
Ni kweli tatizo lipo na ni kubwa, pamoja na kelele tulizopiga siku nyingi kwenye hilo, lakini tatizo lipo na ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa kwa sababu ukitizama miradi mikubwa mikubwa, ukiingia ndani na ukiangalia taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu, Kila mwaka unaona kwamba anaonesha kuna madudu yanaendelea huko ndani, na yanapotokea tunachukua hatua. Mnakumbuka Dr. Magufuli yeye alikuwa akiambiwa ni hapo hapo. Kwa hiyo upande wangu nachukua hatua. Siko sana voko kwenye uchukuaji wa hatua, lakini nazichukua hatua kuhakikisha kwamba fedha inayokuja itumike vile inavyotakiwa.
Mm. Ndiyo.
Kuna miradi mikubwa like ujenzi wa bandari.
Mm.
Bandari zetu zinatumia pesa nyingi sana, lakini ukisoma taarifa za mkaguzi wa hesabu, pesa zile kwa kiasi kikubwa zinatumika visivyo. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha hiyo hali.
Na uzuri ulichukua hatua na ulizungumza hasa kuhusu hilo la bandari, na inaonekana bandari inazidi kufanya vizuri Mheshimiwa Rais, labda kama ungezungumzia.
Ndiyo inazidi kufanya vizuri kwa makusanyo, lakini tukichukua hatua inaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu makusanyo yanayokusanywa sasa hivi, mimi nina hakika tukichukua hatua zile za kurekebisha mifumo na mambo mengine, bandari itafanya vizuri zaidi.
Mm. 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 Mm.
Karibu robo tatu ya bajeti yetu itatoka pale bandari.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunachukua hatua hizo.
Mm.
Kwanza tunatafuta wabia wa kuendesha bandari. Na unapokuwa na mbia hata kubali mambo ya kienyeji yaendelee pale. Kwa hiyo mbia tutakwenda naye kwenye kurekebisha mifumo, kuweka mifumo madhubuti itakayosomeka bandari, itakayosomana na taasisi ya kukusanya mapato TRA kwa maana hiyo, lakini itakayosomana na maeneo yote ambayo matumizi na ukusanyaji wa mapato yanahusika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tunakwenda kurekebisha wanaita port management, uongozi wa bandarini. Tumechukua hatua za kubadilisha uongozi nini, lakini bado tulikuwa tuna bodi ambayo siku ile mlinishuhudia nikivunja hizo bodi, tunakwenda kuziunda upya. Tumeshapata wenye viti wapya ambao tunajua hawa watakwenda kusimamia vizuri. Lakini bandarini kuna masuala ya mafuta, ushushaji wa mafuta na upakiaji, na kwenyewe kuna upotevu mkubwa sana wa mapato. Huko nako tunakwenda kusimamia na kurekebisha jinsi ya ununuzi wa mafuta, ushushaji wa mafuta, kurekodi, kuweka kumbukumbu za mafuta, lakini hata stoki ya mafuta. Kama mlivyomsikia waziri anasema tuna stoki ya siku 15. Ikitokea la kutokea duniani siku 15 zikisha hatuna. Kwa lengo letu kwa kuanzia tunataka kuwa na stoki ya siku 45. Lakini pia si stoki tu, sababu mnavyoona ulimwenguni sasa hivi kila siku mafuta yanapanda bei.
Mm.
Yalipanda bei kwa sababu ya uviko, yanapanda bei kwa sababu ya vita.
Eh.
Sasa tukiwa na stoki ya kutosha na tukichukua kutoka kwenye source, eneo jingine hilo, kuna kitu kinaitwa bulk procurement.
Mm.
Kwenye bulk procurement pia niliona kama kuna vijiashiria vya kwa sasa tunafanya mipango na tulisign tukiwa UAE kuchukua mafuta kutoka kwenye source.
Mm.
Tutanunua bulk lakini kutoka kwenye source, watakuja wajaze kwenye matangi yetu yaliyopo na tutakayoyajenga, watujazie tuwe na stoki hapa. Lengo letu kama serikali, Tanzania iweze kusupply kwenye nchi jirani, wachukulie mafuta hapa Tanzania.
Mm.
Huko ndo tunakoelekea. Lakini kwa kuanza tutaanza na kurekebisha hali ya hapa ndani. Kwa hiyo ni kweli kwamba kwenye miradi mikubwa huku matumizi ya fedha yanaleta ushawishi watu kufanya vinginevyo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tutajitahidi marekebisho ya mifumo, mabadiliko ya viongozi, nadhani tutapunguza kwa kiasi kikubwa.
Mm. Sawa, moja ya vitu, sorry, malizia, kuna kitu ulitaka kusema.
Alikuwa nataka kusema hata hivi vijifedha vya juzi tuliovipeleka kwa ajili ya ahueni ya uviko, ujenzi wa madarasa na nini, kama mlivyosikia wengine walijaribu kuvivutavuta.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ushawishi, pesa zinapokuwa nyingi kama mwanadamu anapata ushawishi, lakini tukichukua hatua watarudi nyuma kidogo.
Mm. Mm. Na la muhimu ni hilo kwamba hatua zitaendelea kuchukuliwa.
Yes.
Mheshimiwa Rais, katika moja ya vitu ulivyofanya, maamuzi ulichukua ya makusudi ni kuangalia kuhakikisha kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato, na ulichukua hatua madhubuti, lakini ikiwa ni pamoja pia ya kuendeleza uhusiano wa karibu na sekta binafsi.
Ndio.
Tuambie eneo hilo umefanikiwa kiasi gani?
Tumefanikiwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kwa sababu kama mnavyosikia ukusanyaji wa mapato unaongezeka.
Mm.
Tuko kwenye asilimia 97, 98, miezi mingine 99, miezi mingine tunapita 100 na, lakini ile ni miezi maalum.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama mwezi wa Disemba. Disemba ni mwezi maalum, miaka yote mapato yanakuwa yanazidi.
Ni kweli.
Lakini kwa Disemba hii iliyopita ilivunja rekodi ya miaka yote.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato. Mambo ni mawili. Kwanza, tumeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Mm.
Tumeondoa hofu kwenye kufanya biashara. Kwa hiyo nadhani wote mnajua, ni mashahidi kwamba watu wengi wafanya biashara kuna kipindi walifunga biashara zao. Na kwa hiyo kutokana na kuwahakikishia usalama wao katika kufanya biashara, kusema hatutachukua kodi zisizo za halali, labda kurekebisha jinsi ya kukusanya mapato, kukusanya hayo mapato ya mwezi tunayochukua. Kwa wafanya biashara wamerudi tena. Mimi si mtembezi, lakini napata hadithi kwamba kuna kipindi apartments hizi zilizojengwa Dar es Salaam kwa mfano, nyingi zilikuwa zimefungwa.
Zilikuwa tupu. Mm.
Zimefungwa kabisa. Kwa hiyo sasa apartment zote zimejaa. Zote zimejaa. Lakini Ilala huko ambako kulikuwa na maduka mengi ya jamaa zangu wa Kipemba, maduka mengi yalifungwa. Ilala ilikuwa kama mji uliohamwa. Sasa hivi Ilala imechangamka na maeneo mengine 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 mengine. Kwa hiyo tunakusanya kwa sababu wafanya biashara wamerudi tena kufanya biashara na wanalipa wenyewe kwa hiari zao, na tumeweka mfumo mzuri pale TRA kwamba hakuna sasa kuharas mfanya biashara. Ame default mwite, kaa naye kitako, jua sababu zake kwa nini hakulipa kodi yake vizuri, mpe muda alipe kuliko kutishiana na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo watu wanalipa. Lakini sura ya pili ni kwamba uwekezaji pia unaongezeka.
Mm.
Watu wanakuja zaidi kuwekeza, na wanapokuja zaidi tunatanua wigo wa kukusanya mapato.
Mm.
Kwa matumaini yetu miaka miwili mitatu ijayo, tutakusanya mapato mengi sana, kwa sababu vitega uchumi wawekezaji wamekuja wengi mno. Kwa hiyo kila mmoja akilipa tutakusanya mapato mengi sana.
Mm. Mheshimiwa Rais, ndio.
Lakini jengine mifumo, kufanya mfumo wa mapato nao ueleweke, usiwe wa kibabaishaji.
Yeah. Mm. Mm. Sawa kabisa.
Yes.
Mm. Na Mheshimiwa Rais, wewe una ile yani umeonyesha mara nyingi jinsi ambavyo unaamini katika TEHAMA kwa mfano, na kwa namna kubwa naamini inasaidia sana kwenye masuala haya.
Mm. Mm.
Labda tunapoelekea mwisho wa mahojiano yetu hapa kwa siku ya leo, wakati unaapishwa kuna yale maneno uliyasema ungependa kuwaleta Watanzania pamoja, kutibu majeraha, na kusema kweli hali ya kisiasa ilikuwa na tension fulani.
Mm. Mm.
Lakini kuna hatua ulizichukua na zimeonekana hadharani kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ni pamoja na wewe kwenda katika ule mkutano wa tarehe 15 Disemba uliofanyika Dodoma wa vyama vya siasa, na hadi ukaunda ile task force ambayo juzi tu au jana imekuletea matokeo.
Mm. Na baraza la vyama vya siasa. Mm. Mm. Jana. Mm.
Kuna mambo yameonekana.
Mm.
Mheshimiwa Rais, unaridhika na hali ya kisiasa ilivyo kwa sasa, unaielezeaje hasa kwa jitihada ambazo umefanya
Sijui.
na vitu vingine ambavyo labda vingeonekana vigumu sana watu hawakutarajia, lakini umevifanya?
Mm. Mm.
Ndio.
Unajua, labda kwa sababu ninakotoka mapito yangu nilishapitia hizo hali.
Mm.
Kule kwetu Zanzibar tumeshapitia hali ngumu za aina hiyo mara kama mbili hivi, mwanzo miaka ya 90 nadhani, lakini na 2001 ndio lilikuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini mambo yote yakitokea, mimi niko kwenye mchakato wa serikali, aidha ninasoma au nimo kwenye kurekebisha.
Mm.
Kwa hiyo kilichonikuza ni kwamba kwenye uendeshaji wa nchi kwanza ni makubaliano, maridhiano.
Mm. Mm.
Mkubaliane mnaendeshaje nchi yenu na si kuvutana. Mnapovutana mara zote haijaonesha matokeo chanya, lakini mnapozungumza, wewe ukasema lako, mwenzio akasema lake, mwingine akasema lake, mnaona tumekosea wapi, na mnakaa kurekebisha mlipokosea, hali inakwenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi la kwanza kwenye kuendesha nchi, imani yangu inanipelekea kwamba kwanza nchi iwe na amani. Sio tu amani ya kuto kupigana, amani za nyoyo zetu kwanza. Ukimjengea mtu amani ya moyo wake, anakuwa huru kuendesha mambo yake. Lakini na uhuru wenyewe nao ulindwe. Ulinde wa huyu mwenyewe na ajue kwamba mwisho wa uhuru wangu unaanza uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo asiwe huru kiasi cha kumuudhi mwingine. Tuende vizuri. Kwa hiyo kwanza ni kuwatoa watu hofu kwenye kuishi, kuwatoa watu hofu. Na mimi siku zote nasema hii ni nchi yetu sote. Mtu wa chama chochote, asiye chama, wa dini yoyote, asiye dini, wa kabila lolote, hii ni nchi yetu sote. Kwa kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha hii nchi inakwenda vizuri. Na kila mtu ili aone wajibu wake, lazima tuzungumze. Lazima tujenge mazingira mazuri. Kila mtu ajihisi kweli nina wajibu wa kuhakikisha hii nchi inakwenda vizuri. Haimtegemei mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kuendesha hii nchi. Kwa la kwanza lilofanya kuwatoa watu hofu, kuwajengea imani na matumaini, kuwajengea kuaminiana kwamba kwanza waone unachokisema ndicho unachofanya kama kiongozi wao. So una yale ya Wandengereko sijui Wazaramu zilongwa mbali zitendwa mbali. Unachokisema ndicho unachofanya.
Unachofanya ndio.
Na kama ukishindwa kabisa, wana umejaribu kufanya lakini hakikuwa, jitihada zinaendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa la kwanza ni kuwatoa hofu watu, kujenga amani katika nchi, imani ya mioyo na amani katika nchi. Mengine yatakwenda kwa kuzungumza. Mengine yatakwenda kwa kuzungumza. Na ndio maana nakaribisha makundi kadhaa kwenye kuzungumza. Nazungumza na viongozi wa dini, nazungumza na ma-NGO, nazungumza kesho kutwa nadhani nitazungumza na watu wenye ulemavu, nazungumza na makundi kadhaa, viongozi wa kimila, nani, unazungumza nao, unapata yale yanayowahusu, yanayowakera, yanayowakereketa. Kwa hiyo mnakaa kwenye serikali sasa mnasema tunakwendaje? Au unawaita mara ya pili unazungumza nao, okay, mlituambia hivi, sisi tumehisi hivi, tumefikia hapa, tunakwendaje? Kwa hiyo watu watasema tunakwendaje? Na likikubalika hilo, hakuna atakayesema wamefanya sisi hatukufanya. Tumekubaliana tunakwenda hivi. Kwa twende hivi, sheria ziheshimiwe. Asiyeheshimu sheria hapa sasa tutakamatana. Lakini kwanza tumezungumza, tumekubaliana, tuende hivi. Nadhani ndio miendo. Kwa hiyo kwenye uchumi tutakwenda hivyo hivyo, tutashauriana. Sasa hivi tunaandika vision ya miaka mingine huko mbele, wataalamu wataandika, tutaita wataalamu wa uchumi wa nchi nzima wakae waitizame, viongozi wa siasa waitizame, taasisi hizi za kijamii watizame, viongozi wa dini watizame, wote watupe mipango yao. Kwa sababu hii tunasema ni vision ya taifa. Na taifa sio serikali tu, taifa ni makundi mengi. Kwa hiyo tukienda hivyo hakuna atakaye kuja kuikana hiyo vision kwamba hii dira sio hii ya serikali, sio ya kwetu. Hakuna. Kwa nadhani mimi imani yangu inavyonipa ni mwendo huo, kushirikishana, tuendeshe nchi kwa pamoja, tushauriane, ndio tutaweza kwenda vizuri. Kwa yanayotokea haya ni kwa sababu tu ya imani hiyo, kujenga imani, kujenga kuaminiana, kujenga hiyo.
Jambo jingine ambalo umelionyesha sio katika hotuba hata kwa vitendo, ni wewe unavyowajali Watanzania wote na hasa kuangalia zaidi wale ambao hali zao kidogo zinahitaji kuimarishwa, na kuna mengi yamefanyika katika eneo hilo. Labda kama ungependa kusema kidogo kuhusu hilo.
Kuhusu hilo kuna kwenye sera zetu na pengine maagizo ya ilani, kwenye dira zetu, mipango yetu ya serikali, tuna kitu tumekiandika siku nyingi kurasimisha sekta isiyo rasmi.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kurasimisha sekta isiyo rasmi, kwanza tujue sekta isiyo rasmi ni ipi. Dr. Magufuli alianza kuibua sekta isiyo rasmi, akawaibua wamachinga. Ukisema neno wamachinga kwa ujumla, kuna wanawake, wanaume wa miaka yote, vijana wa momo, wanawake wakubwa wa momo, nani wafanya biashara ndogo ndogo wa kiume wakubwa wa momo.
Kwa hiyo ndio sekta isiyo rasmi, ina mafungu yake, ina wafanyabiashara ndogo ndogo, ina mama ntilie, ina bodaboda, ina wauza mboga, ina nani wengi, lakini yote hii ndio sekta ambayo haiko rasmi. Kwa sababu haiko rasmi, si vyema kuiachia kufanya vitu visivyo rasmi, na ndio maana tukaanza kwanza kuwa identify, kuwapa vitambulisho, kuwajua ni kina nani. Lakini hatua ya pili ambayo tunaifanya sasa hivi, kuwaweka maeneo yanayotambulika, kwa sababu ule wa kutokuwa rasmi ulikuwa unafanya mpaka nchi haiko rasmi. Zamani ukitizama Dar es Salaam unaiona kabisa haiko rasmi, kumbe jiji letu ni zuri, ni site, likiwa vile lilivyo sasa hivi linapendeza. Kwa hiyo kwa kukubali, tumezungumza nao, tumepanga nao, tumekubaliana, wameondoka, wamekaa maeneo ambayo tumewambia kaeni. Jiji sasa hivi linapendeza. Juzi nimesikia taarifa kwamba sasa hivi Dar es Salaam ni jiji la 6 kwa uzuri ndani ya Afrika. Tulikuwa sijui namba 18, sijui 16 huko namba ngapi, lakini tumepanda kwa sababu sekta sio rasmi wamekubali kufuata yale tuliyozungumza na wamekaa maeneo maalum. Lakini hatuishii hapo. Tumezungumza na mashirika kadhaa. Tumezungumza na World Bank, tumezungumza na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tumezungumza na Mfuko wa Fedha Duniani, tumezungumza na mashirika kadhaa. Watu tuende nao tufanye miradi, watuwezeshe ama kwa mikopo nafuu au kwa fedha za kugaiwa, tuweze kuwajengea mazingira mazuri. Nimefurahishwa nilipokaa kuzungumza nao pale Dar es Salaam. Kumbe wamejiratibu vizuri sana. Wana umoja wao mzuri sana. Wale watu wana sakosi yao, wana media yao. Nyinyi mnaringa na TBC, kuna Machinga Media inatoa gazeti kila siku.
Ndio. Wamachinga gazeti.
Wanakwenda sasa kufanya TV yao. Nimeshangazwa. Nikasema kumbe hawa watu sio sekta sio rasmi. Ni sekta ambayo haijajulikana na haijaibuliwa. Kwa hiyo sasa tunachofanya ni kuwaibua. Kwa hiyo kuwajengea uwezo kwenye sakosi yao, tuwafundishe wasimame vizuri, wawe na sheria na kanuni zao, wawe na wataalamu wao.
Sawa kabisa.
Na ile sekta kuna watu graduates na degree zao wako kwenye ile sekta, na ndo waliofanya mawazo yote hayo mpaka sasa sekta ya machinga imesimama kiasi hicho. Kwa hiyo ni kuwapa nguvu, ni kuwajengea mazingira zaidi, kuwajengea mazingira ya biashara zaidi, kuwapa maeneo yenye huduma zote, maji, vyoo, umeme, banks ziweko hapo, maeneo ambayo watafanya kazi masaa 24 jinsi wanavyotaka. Na tumeanza Kariakoo kwa mfano, tumeanza kuijenga upya. Tutalijenga liwe soko la kimataifa kubwa lenye huduma zote, mpaka maholi ya kufanyia harusi yatakuwepo Kariakoo. Tukitoka hapo tunaingia Jangwani. Jangwani juzi juzi hapa nimeauthorize bilioni 4 waanzie kujenga soko la kimachinga lile ambalo litakuwa na frame za kimachinga, wajenge Jangwani. Lakini Karume baadaye tutakuja kuijenga, tutakwenda Mwanza, tutakwenda, tukifanikiwa kupata huku kote tulikozungumza, tutajenga maeneo mengi sana. Dodoma hapa kupitia mkuu wa mkoa na halmashauri wanajenga soko zuri sana la machinga. Hivi najipanga nikalitembelee nione hatua iliyofikia. Wakimaliza hawa wote tunaowaona mijini huko kwenye street za Dodoma watakwenda kule. Watakwenda kule, ruti za magari zitaelekea huko, kila kitu huko. Kwa hiyo mkiongea vizuri, ajenda ikieleweka, wananchi wanachukua na wanatekeleza. Ajenda nyingine ambayo ukishirikisha wananchi wanafanya vizuri ni hii ya juzi ya anwani za makazi. Ile project ilikuwa ina mabilioni mengi ya fedha, kama bilioni 700 na kaitizama tukasema hii pesa hatuna, lakini ili tufanye sensa vizuri lazima tuwe na anwani za makazi. Tufanyeje? Nikamwambia okay, waziri wa fedha, hebu tenga bilioni 1 kila mkoa kwa bara na milioni 500 kwa kila mkoa kwa Zanzibar. Toa hizo pesa, tukapata bilioni 28 hivi. Kaambia tupeleke hizo pesa, tuwatake wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakazishirikishe halmashauri za maeneo, halmashauri zifanye vikao chini na wananchi, wananchi wenyewe wakate mitaa yao, Waseme kutoka hapa kwa Rioba mpaka kwa Bieshe kule, na huku tunakwenda mpaka kwa Mwasumpore, na huku mpaka huo mtaa mmoja, na wenyewe waone huo mtaa. Na kwa maana hiyo vibao vile vya kuweka mtaa wao na jina la mtaa watachagua wenyewe. Ndio zoezi linalokwenda huko sasa. So kutoka bilioni 700 na mpaka bilioni 28. Ni ushiriki wa wananchi. Ukiwashirikisha wakielewa, wanabeba hizo project. Naona TBC tena nawapongeza, kila siku mnapita kuwahoji. Nyi hapa, si hapa tayari mtaa wetu, si hapa tayari tunabandika vibao. Tena mimi nilitegemea watachonga tu mabao hivi na jina liandikwe liwekwe. Lakini nikiona kwenye TV naona vibati kabisa, mitaa ina vibati kabisa. Kwa hiyo ni kushirikisha tu wananchi. Mambo yote yanawezekana ukishirikisha wananchi.
Hilo unasema Mheshimiwa Rais la kushirikisha. Juzi juzi hapa tulikuwa na viongozi wa machinga. Tena karibia wote walisifu sana serikali yako kwa kuwashirikisha. Wanasema ushirikishaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unasema ni kweli. Mheshimiwa Rais, katika yote uliyozungumza, kama nilivyosema awali, mambo ni mengi yamefanyika, saa moja haiwezi kutosha kutoa tathmini ya mwaka mzima. Lakini katika uongozi wako, pamoja na yote hayo uliyofanya kwa umahiri mkubwa, bado kunakuwa na changamoto zile ambazo unaziona, lakini hizi ni masuala gani ambayo umekuja nayo, umejaribu kuyashughulikia, lakini unaona bado ungependa kuyawekea msisitizo huko unakokwenda?
Changamoto zipo na zipo nchi zozote zile, hata zilizoendelea, sikwambii sisi ambao hatujaendelea. Changamoto zipo, na kwa mimi changamoto ya kwanza ni elimu kwa watu wetu wa Tanzania, kujifahamu kwamba wao ni Watanzania na kuwa Mtanzania maana yake nini. Mahubiri haya yanayotoka nje, demokrasi na mambo mengine, kwa definition ya kwetu maana yake nini? Tanzania siasa yetu ni ujamaa na kujitegemea. Je, tulipoianzisha na leo imebadilika mara ngapi? Maana yake nini leo tukisema ujamaa na kujitegemea? Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni elimu ya uraia kwa watu. Hilo ndio eneo ambalo ningependa taasisi zote tushirikiane tuifanye hiyo kazi kwa kiasi kikubwa, elimu ya uraia kwa watu. Nadhani tukiweza kwenda na elimu ya uraia na watu wakajielewa, itatusaidia pia kwenye uendeshaji wa siasa zetu nchini. Tutafanya siasa za kistaarabu, kwamba kila mtu akijijua, mimi ni Mtanzania, sitakiwi kuharibu cha Tanzania, sitakiwi kuharibu amani ya Tanzania, sitakiwi kuharibu maendeleo au kuzuia maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo kila mtu atakuwa responsible, kila mtu atawajibika kuilinda Tanzania na utaifa wa Tanzania. That's changamoto number 1. Changamoto namba 2 inayotukabili kama Tanzania ni mabadiliko ya kiuchumi ya dunia. Inabidi Tanzania tujitahidi nasi kwenda na kasi hiyo. Kama nilivyosema, tuna kila kitu Tanzania. Tuna utajiri wa mali asili, tuna madini, tuna lendi kubwa, tuna bahari, tuna maziwa makubwa mazuri, vivutio vya utalii, tuna chungu mzima ambao majirani zetu hawana. Ni kukaa na kuona haya tulionayo tunayatumiaje, tunayatumiaje ili yatuletee maendeleo, sio kuyatumia kufaidisha watu wengine, sisi tukabakia tunaangalia, lakini tuyatumie wanaokuja kusaidiana nasi kupitia ushirikiano wa private sector na serikali, wanaokuja kushirikiana nasi wapate, na kama nchi tupate maendeleo. Tanzania isimame, ijulikane hii ni Tanzania. Kwa hiyo mabadiliko ya kiuchumi ni eneo jingine la changamoto. Lakini eneo la tatu linalotokana na mabadiliko ya kiuchumi ni ajira za wananchi. Na ndio maana tukakazania kuirasimisha sekta isiyo rasmi. Tukiirasimisha itavutia vijana wengi zaidi. Vijana wengi watakwenda kujiajiri huko, na tuibue fursa za kuwaonesha kwamba huku kuna fursa, lakini jiajirini wenyewe. Na kwenye hilo kunatakiwa kuwe na wanaojiajiri wapate ardhi. Je, tunajipangaje kwenye ardhi? Kwa kiasi kikubwa, kwa miaka mingi kulikuwa na upangaji wa usioridhisha wa ardhi. Tunarudije nyuma kurekebisha hilo? Ni changamoto.
Maeneo mengi yalishashikwa. Je, maendeleo yanayokuja, wawekezaji tunaowaita tunawapa ardhi ipi? Inabidi tujipange upya kwenye ardhi. Lakini kwenye mitaji, je, tunawaambia vijana jiajirini? Lazima tuwape ardhi, tuwape mtaji. Nguvu kazi ni wao wenyewe, nguvu kazi wao wenyewe. Na tunaambiwa ili uendelee unahitaji ardhi, mtaji, land, labor and capital, si ndio? Ardhi, mtaji na nguvu kazi. Sasa nguvu kazi ni wao wenyewe, lakini capital lazima tuwatafutie. Na ndio maana tunafanya kazi na mabenki wafungue madirisha, washushe riba kama mlivyowasikia juzi CRDB, NMB wanafanya hivyo hivyo, ili vijana hawa waweze kwenda kukopa kwa riba nafuu. Lakini tunajitahidi kupitia fedha za halmashauri, tunajitahidi kuzungumza kama nilivyosema na mashirika ya nje watupatie fedha tuwaanzishie mifuko yao, na ni wamachinga wana SACCOS, tutaenda kuwawekea seed money like mabilioni kidogo. Hii ni seed money, tuwawekee wataalamu wazilinde hizo pesa, wakopeshane, mikopo irudi, lakini waende wenyewe huko. Tunatayarisha majukwaa ya wanawake ya biashara kwenye mikoa na wilaya, na tutawawekea seed money, pesa za kuanzia tutawawekea kupitia mabenki yetu hayo. Kuna sijui programu ya mwanamke jasiri, kuna sijui programu ya nini. Kwa tutachukua hizo hizo za benki, watilieni, na tutawekea wataalamu wawasimamie, wakopeshane, biashara zifanywe kwenye maeneo yanayoeleweka ili wote tuende pamoja. So challenge ya pili ni ajira ambayo inashikana na kubadilika kwa uchumi na kukua kwa uchumi. Challenge nyingine nadhani hayo ndio makubwa.
Sawa.
Nadhani hayo ndio makubwa.
Sawa. Swali langu la mwisho Mheshimiwa Rais, inawezekana kabisa katika kuzungumza kwako kuanzia swali la kwanza hadi la mwisho, mtu atakuwa amepata picha ya unayoyasimamia, lakini nikuulize, wewe ungependa wakati unapomaliza vipindi vyako sasa vya uongozi utuachie Tanzania ya aina gani
Okay. Kwanza Tanzania ambayo
ambayo itakufanya unajivuna sasa kwamba kwa kweli fursa niliyoipata ya kuongoza Watanzania nimewaachia Tanzania aina hii?
Tanzania inayolinda utaifa wake, Tanzania inayojua sovereignty yake, thamani ya nchi yao kama Tanzania.
Sawa.
Si Tanzania ambayo mtu yuko tayari kurubuniwa na nje na haribu nchi yake Tanzania. Hapana. Nataka nione Tanzania ambayo watu wako tayari kulinda utanzania wao, kulinda nchi yao. Ndio Tanzania ninayoona niipate. Lakini pia niache Tanzania ambayo kila Mtanzania ana uwezo angalau kupata milo yake miwili kwa siku. Yeah, ana uwezo wa kupata mlo wake miwili kwa siku. Kuna watu ambao watakuwa wamepoteza nguvu, hawawezi tena kujichumia, lakini Tanzania iweze kuwachumia. Kusiwe na mtu ambaye yuko. Najua ni kazi ngumu kuifanya ndani ya kipindi Mungu atakachonijalia, lakini hata wale watakao kuja ningependa waendelee kwenye mwendo huo. Na itawezekana kwa sababu kama nilivyosema, misingi tuliyoiweka sasa ya kushirikiana na nje, kufanya biashara kwenye sekta mbalimbali. Tena kuna sekta sikuzigusia kabisa kama madini. Inafanya kazi nzuri sana sekta ya madini. Contribution yake inapaa. Sasa hivi tuko 7, tunatarajia kwenda 10% by 25. Sekta kama nishati ambayo na yenyewe inakuwa kwa nguvu na inavutia wawekezaji wengi sana. Tukiweza kuweka nishati ya kutosha nchini, miradi yote itakayokuja nchini itaweza kutekelezwa kwa hiyo nishati. Lakini sekta ya gesi sasa hivi tuna negotiate na ule mradi mkubwa wa LNG. Umechukua sura nzuri. Waziri wangu alikuwa Marekani wiki iliyopita, nadhani yuko njiani anarudi. Amefanya mazungumzo mazuri sana. Tulitegemea kuwekeza pale 30 billion US dollar. Mazungumzo ya juzi ni 40 sasa, 40 billion US dollar. Huo mradi ukija ukiwekezwa kwa kiasi kikubwa utanipunguzia swala la ajira, utapunguza swala la watu kukata misitu na watapikia gesi sasa, na matumizi mengi yatakuwa ya gesi badala ya kuni, lakini italeta mambo mengi. Kwa hiyo mimi nina imani tukienda hivi tunavyokwenda, Tanzania itafikia pahali isimame vizuri kwenye region, kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, hata SADC. Pengine tunawafukuzia Afrika Kusini.
Na kwa Afrika tutafukuzia Nigeria. Tutakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba Tanzania itafika mbali. Kama wote tukienda vizuri, Tanzania itafika mbali.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa fursa hii.
Asante.
Watazamaji wa TBC1 na wasikilizaji wa TBC Taifa, hapa tumefika mwisho wa mazungumzo yetu leo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka tulikuwa tunaangalia mwaka mmoja tokea alipoapishwa tarehe 19 Machi mwaka jana kuiongoza taifa letu, na tumeona kwamba kuna mengi yamefanyika, na kusema kweli kipindi hiki saa moja haitoshi kabisa kujadili yote na kueleza yote ambayo ameyafanya. Na tunashukuru kwa kuwa nasi, endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea. Jina langu ni Ayubu Rioba Chacha, kwa heri.